Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter. Itakuwa vizuri sana kama utatufuatilia pia huko. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa leo pale Marrakech, Morocco, Wydad Casablanca maarufu kama The Red Castle akimkaribisha Simba Sports Club. Bado kuna matukio mengi sana ya kujifunza kwenye mchezo wa jana wa Dar es Salaam Young Africans akimkaribisha Medeama, akikaribishwa pale Ghana Kumasi. Sasa mchezo wa jana, mchambuzi wa soka kutoka kituo cha EFM anaitwa Mzee wa Jambia maarufu kama Oruma. Yeye bwana, kuna vitu ambavyo amejifunza na ameona share na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akisema kwamba nilichojifunza Medeama versus Dar es Salaam Young Africans, akiuliza akisema kwamba we Pacome umepigaje hapo? Timu ikipoteza mpira anapambana kurejesha. Baada ya hapo, tazama namna anaujali kwenye miguu yake, namna anavyotembea nao kwa mapenzi makubwa mno, namna anaupiga vizuri, iwe kushoto au kulia. Mabao mawili kwenye mechi tatu za group stage, Yanga wangekuwa wapi bila Pacome Zouzoua? What a player! Akiwa anauliza swali Wilson Oruma au Mzee wa Jambia. Master Gamondi amejitafuta, amejipata. Hii 5-3-2 ndio Champions League formula. Kwa Miguel Gamondi hakuna maswali tena. Mechi dhidi ya Ahli na Medeama ametumia muundo huu. Tofauti ni wachezaji tu. Dhidi ya Ahli kwenye watano hapo kushoto alicheza Joyce Lomalisa, dhidi ya Medeama alicheza Kibabage. Hapo kwenye wawili alianza Azizi na Mzize, dhidi ya Medeama ni Mzize na Musonda. Kwenye hizi zote mechi mbili kuna vitu vya kujirudia vimemwangusha Gamondi. Kwanza, makosa binafsi. Dhidi ya Ahli ni Bakari Nondo Mwamnyeto kumpasia Percy Tau, dhidi ya Medeama ni Dickson Job anasababisha penalty. Pili ni kukosekana kwa mshambuliaji kinara. Ni ukweli usio na shida kwamba huwezi kumtegemea Musonda na Mzize wa kuvushe kwenye hii hatua. Nickson Kibabage vindication, alipaswa tu kuchukua nafasi ya majeruhi ya Lomalisa, lakini performance yake anamwambia Gamondi naitaka hii nafasi. Mamadu Kamuradini alistahili kadi nyekundu kuruka miguu miwili kwenye magoti yake, lakini bao lake lilipaswa kuipatia Yanga pointi 3 kwa sababu hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Evening to remember. Kwa El Matado Jonathan Sowah amethibitisha kwa nini amekosa mechi ya CR Belouizdad na amerejea moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu Evans Adotey. Nakiri Bakari Nondo, Ibrahim Bacca na Dickson Job wamepeleka hili jina kwa mhandisi Hersi Said. Powerful, ana kasi, ana ujali vizuri pia na anajua kupiga. Tayari ana goli 8 kwenye msimu huu. A perfect replacement ya Khalid Aucho katika umri wa miaka 26, huku Khalid Aucho akiwa na miaka 30. Young Africans hawatakiwi kutazama mbali. Ni Baba Abdullahi Musa. Nimemtazama pale Al Salam Cairo Misri dhidi ya Ahli na nyumbani dhidi ya Young Africa. Ana kila kitu unachohitaji kwa modern number 6. Sio maskini wa pasi, tanki yake imejaa muda wote. Kama unashika mkia na una mdomo, nyoosha kidole juu. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Wilson Oruma au Mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye akiwa maoni yake ameyatoa hivyo, akiangalia mchezo wa jana pale ambapo Kumasi Dar es Salaam Young Africans walivyokaribishwa na Medeama. Nipe maoni yako kwa baadhi ya vitu ambavyo ameviandika Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa game ile ya jana kabla ya kuelekea mchezo wa leo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo zinapatikana Kigamboni, lakini pia Dar es Salaam maeneo mbalimbali pia zinapatikana. Lakini ofa babu kubwa kwa saluni ya kike ambayo inapatikana Kigamboni maeneo ya Maliasili, inatoa ofa babu kubwa kwa msimu wa Christmas na mwaka mpya, na bei ni nafuu sana, wala usiogope vioo. Tunaosha Nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu, lakini pia simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kujionea wateja wetu wakipendeza kwa jina la @officialjrmtita_unisex, ili pia uweze kuona wahudumu wetu ambao wanatoa huduma wenye weledi mzuri sana katika masuala ya urembo. Mbali na hapo, mandhari ya kisasa na vifaa bora ambavyo vinatumika kutoa huduma. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa amependeza. J&R Mtita Unisex Saloon, toa oda yako mapema leo hii kwa ajili ya sherehe mbalimbali kama unahitaji kufanya huduma za saluni, iwe harusi na kadhalika. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.